Jumapili dhidi ya Simba Queens. Maandalizi yenu kiufundi pamoja na mambo mengine. Karibu.
Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na hakuna maandalizi special kwa maana kwamba tunaenda kucheza na Simba, kwa sababu ni timu ambazo zote zipo kwenye ligi, lakini kwa maana maandalizi kwenye kiwanja cha mazoezi tumemaliza na tunasubiria siku ya mchezo kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Simba, japokuwa tumekuwa hatuna matokeo mazuri, lakini kwetu sisi kama timu haipendezi wala haifurahishi kuwa na matokeo mabaya, lakini naamini kesho kutwa utakuwa ni mchezo ambao utakuwa tofauti kidogo.
Maswali kwa kocha Edna. Yes.
Coach, umekosekana katika mechi tatu kuanzia na Baobab dhidi ya JKT na Oysterbay. Unaenda katika dabi ukiwa hujapata alama yoyote tatu mbele ya Simba. Wana Yanga wanaamini kwenye safari ya ubingwa kumekuwa na pagumu sana, lakini angalau umepata faraja ya kuona unawafunga Simba. Umejiandaje kuhakikisha unawapa furaha wana Yanga kuangalia mechi hii na ukubwa wake ulivyo?
Kwanza kiuhalisia kabisa kwamba kuna changamoto ambayo kama timu tumekutana nayo, kwa maana kwamba kuna wachezaji wetu ambao wameondoka kwenda kujiunga na jeshi na pia tumemuuza Aisha Masaka, tuna majeruhi takriban 4 ambao watakuwa nje kwa maana mpaka msimu utakapomalizika, nikimaanisha wachezaji takriban 7 kikosi cha kwanza, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Happiness alikuwa ni nahodha wa timu na ameelekea jeshini. Tumemuuza Aisha Masaka alikuwa first 11, tunamkosa Janet ambaye ni majeruhi, tunamkosa Philomena ambaye pia ni majeruhi, tunamkosa Anela, lakini haimaanishi kwamba hatuna timu ya kwenda kucheza na Simba, lakini kikubwa tu niseme kwamba tumejipanga kwa sababu tunaheshimu Simba. Ni timu ambayo ilitangulia kuanzishwa kuliko sisi, ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kufungwa na sasa hivi wanaendelea na ligi na hawajapoteza. Na tukiangalia sisi kwa upande wetu kama timu, naweza kusema mechi ya Jumapili tunaenda kutafuta heshima, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo mechi hata kama tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepunguza labda alama 3 ambaye Simba ametupita alama 10. Kwa hiyo kikubwa ni heshima kama klabu na kama timu, kwa sababu hatupendi kuendelea kufungwa na Simba. Kikubwa tunataka tuone dabi yenye ushindani wa kweli, na kuendelea kufungwa na Simba maanake tunapoteza ile ladha ya dabi. Kwa hiyo naamini sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha Edna.
Kocha, tofauti ya alama ni 10 kati ya Simba na Yanga. Mechi zimesalia 8. Tayari unaona hakuna uwezekano wa wewe kufikia hizo alama 10 na kuchallenge ubingwa msimu huu?
Mimi nafikiri kwamba kwenye ligi ya wanawake kuna tofauti kidogo na ligi ya wanaume. Unapozungumzia ligi ya wanawake maanake unazungumzia timu 2 au 3. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akamchallenge Yanga ni Simba, pengine labda na Fountain Gate. Kwa hiyo gap la alama 10 sio gap dogo, kwa maana kwamba ukiangalia kwenye ligi timu ambazo zina ushindani wa kweli haziwezi kuzidi timu 3. Kwa hiyo na hatuna ile ya kusema kwamba labda katika timu 4 labda sina kucheza Champions League, maana tunashindania ubingwa, bingwa peke yake ndio ataenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo sizungumzii kwamba labda tumekata tamaa, nazungumzia reality ya ligi yenyewe ilivyo, kwamba tumeacha point 10 ni nyingi, na hata kama ikitokea tukishinda Jumapili bado tutakuwa na mlima mrefu kwa ajili ya kuondoa Simba pale kileleni. Ndio maana nikasema kwamba tunaenda kwenye mchezo huo kwa maana ya kulinda heshima ya nembo yenyewe ya klabu, sisi kama timu kuhakikisha kwamba tunawapa wapenzi wetu furaha, kwa sababu ni wakati mwingi tumekuwa hatupati matokeo mazuri kupitia kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo mnavyoona kwamba pamoja na kwamba tupate matokeo, lakini ukubwa wa dabi umebaki pale pale na unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kufanya kitu kizuri siku ya Jumapili.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha Edna.
Kocha, ukiacha kumkosa Masaka, lakini pia unamkosa mfungaji wako bora Clara Luvanga akiwa katika majukumu ya timu ya taifa. Ugumu ukoje? Kwa sababu unawakosa key player wako wazuri ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga, Masaka ambaye yuko nje na Clara Luvanga ambaye ameonekana akifunga katika michezo mingi ya timu.
Mimi nafikiri kama mwalimu tumefanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu hatuwezi kuogopa mechi kwa sababu ya mchezaji mmoja hayupo. Tumesajili wachezaji wengi kwa sababu inawezekana pia hao wote wangekuwepo na tukaweza kupoteza mchezo, lakini tunapaswa kujiandaa nje ya wao, kuwaaminisha wachezaji ambao wapo kwenye klabu kwamba wanaweza kupambana na kupata matokeo.
Swali moja la mwisho.
Moja la mwisho kwa kocha. Sawa, naomba kwa kumalizia.
Inahusu mechi ya Jumapili na sio mechi iliyopita. Kwa hiyo tutaconcentrate kwenye mechi ambayo inakuja Jumapili. Kama kuna kitu nataka kuuliza kwa mechi iliyopita, nafikiri itakuwa nje hapa kwa sababu press inahusu mechi ya Jumapili.
Sawa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri pamoja na benchi letu la ufundi. Naamini benchi la ufundi washamaliza kazi yao, sasa ni nafasi yetu sisi wenyewe wachezaji kwenda kufanya kile ambacho tumeelekezwa na benchi letu la ufundi pale kiwanjani. Nafikiri tumejiandaa vizuri.
Maswali Captain?
Ni muda mrefu hamjapata matokeo kwenye dabi. Morali yenu kama wachezaji kuelekea mechi ya Jumapili ikoje?
Sisi kama wachezaji tuna morali kwa sababu ni kweli tumepoteza mechi nyingi za dabi, lakini pia tuna hamu ya kumfunga Simba. Kwa hivyo tutapambana ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Morali tunayo.
Swali lingine? Yes.
Nahodha, mlipoteza dhidi ya Baobab, dhidi ya Fountain nyumbani, lakini mkaenda kushinda away dhidi ya JKT. Sasa mnaenda tena ugenini dhidi ya Simba. Tukitazama mnavyocheza ni tofauti, michezo yenu mnacheza tofauti. Hatuoni mnacheza kwenye kiwango chenu kikubwa ambacho tumekizoea kukiona, na mnaenda kwenye dabi ambayo Simba wamezoea kufunga goli nyingi, hususan kwenye dabi wanakutana na nyinyi. Kama wachezaji, mkiwatia michezo iliyopita, mechi hii mmekaa kujipanga vipi, ukiachia kwa mwalimu kuongeza chochote kitu kwa maana ya kwenye akili yenu?
Naomba swali hilo ulirudishe kidogo liwe kwa mchezaji kwa sababu umeleta kiufundi.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vibaya mwenzako anaweza kukuadhibu, lakini naamini ule mchezo uliopita ni sehemu ambayo tumejifunza na nafikiri tutaenda kurekebisha sehemu ambayo tumekosea.
Swali lingine? Sawa. Basi tumekamilisha na tupate zoezi la picha kwa wale ambao wanataka kuchukua picha. Kocha, naomba ukae kati.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.